Mtazamaji wa PDK Generation, kwa wakati huu tunakuletea habari njema ambazo ni habari za tangazo la ajira ambalo limetolewa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Hii ni siku chache baada ya Wizara ya Afya na yenyewe kutangaza nafasi kadhaa za ajira kwa sekta ya afya, lakini wakati huu TAMISEMI na yenyewe imetangaza nafasi za ajira kwa ajili ya sekta ya afya pamoja na ualimu. Kumbuka kwamba katika ajira ambazo zilitangazwa hivi karibuni, Wizara ya Afya ilitangaza nafasi 1650 kama tulivyoeleza kwenye makala yetu siku chache zilizopita, lakini kwa sasa tumepata tangazo kutoka TAMISEMI na wenyewe zile nafasi zao ambazo zilikuwa ni nyingi zaidi zilikuwa nafasi 7612 kwa ajili ya sekta ya afya, na zenyewe zimetangazwa. Kwa hivyo kuanzia wakati huu, kulingana na tangazo ambalo limetoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, dirisha liko wazi kwa ajili ya wale ambao wanahitaji hizi ajira kuanza kufanya maombi hayo. Tutakwenda kuzipitia kwa ufupi na kukupa hint ama maelezo ya hapa na pale kuzihusu ili uweze kupata uelewa kidogo kuhusu namna ya kuomba hizi ajira na vigezo ambavyo vinatakiwa. Kabla hatujaendelea, naomba nikukumbushe usubscribe kwenye channel hii, bonyeza chini hapo kuna sehemu nyekundu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata hizi taarifa, uwe wa kwanza pale ambapo tunaziweka kwenye channel yetu hii. Naam, Ofisi ya Rais TAMISEMI imetangaza ajira 7612 kwa kada mbalimbali za afya kwa ajili ya zahanati, vituo vya afya na hospitali zilizopo katika mamlaka za serikali za mitaa. Hizi mamlaka manake ni mamlaka ambazo ziko kuanzia ngazi ya wilaya, hospitali ya wilaya, zahanati pamoja na vituo vya afya. Hizi ni nafasi za afya, lakini walimu pia wamepewa nafasi 9800 na ni wa shule za msingi na sekondari watakaofanya kazi chini ya mamlaka za serikali za mitaa. Kwa kada hizi zote mbili za afya pamoja na walimu, maombi yote yanatumwa kupitia ajira.tamisemi.go.tz, isipokuwa kwa walemavu ambao watatuma nakala ngumu, na nitaeleza kwa ufupi mwishoni mwa makala hii namna ambavyo wale wenye ulemavu watahitajika kufanya maombi yao. Na hii ni kwa sababu kuna asilimia fulani kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Bashungwa ambaye anahusika na TAMISEMI, 3% ya hizi ajira itakwenda ni special kwa ajili ya walemavu. Muda wa kutuma maombi ni kuanzia wakati huu mpaka Mei tarehe 4. Kuanzia wakati huu mpaka Mei tarehe 4 mwaka huu. Na walimu ambao wanaruhusiwa kuomba hizi ajira ni waliomaliza kozi za ualimu mwaka 2015 mpaka 2021. Na imesisitizwa kwamba ambao waliwahi kutuma maombi kwenye website au kwenye linki ambayo TAMISEMI imeitaja, inabidi waombe tena upya. Naomba nikukumbushe uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii wakati tunavyokwenda kuangalia sasa mchanganuo wa kada ambazo zitanufaika na nafasi hizi kwenye sekta ya afya. Sasa tuangalie kwa haraka kada za afya zitakazonufaika na nafasi za ajira 7612 ambazo ziko chini ya TAMISEMI kwa maana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kada zilizotajwa ni daktari daraja la pili, daktari wa meno daraja la pili, tabibu daraja la pili, tabibu meno daraja la pili, tabibu msaidizi, mfamasia daraja la pili, wa teknolojia dawa, maabara na mionzi daraja la pili na mteknolojia msaidizi maabara.
Ndugu mtazamaji wetu, ukiangalia hapa iko tofauti kidogo na kule kwenye zile ambazo zilikuwa chini ya Wizara ya Afya. Naona hapa hakuna madaktari bingwa wala wale ma super specialist. Kwa upande huu wa TAMISEMI wao hawana nafasi, wameanzia kwa daktari wa kawaida ambaye ni daktari daraja la pili. Lakini kada nyingine kwenye afya ambazo zitanufaika na nafasi hizi ni pamoja na afisa muuguzi daraja la pili, afisa muuguzi msaidizi daraja la pili, muuguzi daraja la pili, fundi sanifu vifaa tiba daraja la pili, afisa afya msaidizi mazingira daraja la pili, msaidizi wa afya, katibu wa afya daraja la pili, afisa ustawi wa jamii daraja la pili na afisa lishe daraja la pili. Hawa wote watakuwa wananufaika na nafasi hizi, na kama kuna anayehitaji nafasi hizi kwa TAMISEMI anaruhusiwa kuziomba kupitia mfumo ambao TAMISEMI wameutoa. Na waombaji walioajiriwa kwa mkataba wa ajira kutoka kwa wadau wa maendeleo katika sekta ya afya wanatakiwa kuambatisha nakala za mkataba na barua za uthibitisho kutoka kwa wakurugenzi wa halmashauri husika. Hapa ni kwamba kuna baadhi ya mashirika ambayo yanafanya kazi kwa kushirikiana na halmashauri. Sasa wale ambao wana mikataba kwenye hayo mashirika binafsi ambao sasa wanataka kuingia kwenye hizi ajira, itabidi waambatishe pamoja na mikataba yao pamoja na barua za uthibitisho kutoka kwa wakurugenzi wa halmashauri ambako wanafanyia kazi. Na ili kupata maelezo ya kina kuhusiana na sifa za waombaji na taratibu za utumaji wa maombi kwa nafasi za kada za afya na elimu, tafadhali imeshauriwa kuingia kwenye website ya TAMISEMI moja kwa moja ambayo ni www.tamisemi.go.tz, ama unaweza kuwasiliana na kituo cha huduma kwa wateja cha Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namba za simu 026 21 60 210 au 0735 16 02 10. Hii ni muhimu sana ndugu watazamaji wetu, ili kuweza kukwepa matapeli, kwa sababu zinapotokea hizi nafasi kuna baadhi ya watu wanajaribu kucheza na mahitaji ya Watanzania. Akiona unahitaji anafanya jambo lake, anaweza akahitaji hela, akahitaji hichi, lakini kwanza hizi application ni bure, kama utagharamia ni bando tu, kwa sababu hizi zinafanyika online. Lakini pia ukiwa na maswali yoyote tembelea website official. Website official ya TAMISEMI, maelezo yote yako pale na tangazo lenyewe pia liko pale. Lakini pia ukiwa na maswali, labda unataka ufafanuzi wa kitu fulani, umeweka namba zao za simu, na naomba nizirudie, ni 026 21 60 210 au 0735 160 210. Unaweza ukafanya mawasiliano na hizo namba kwa ajili ya kupewa maelezo zaidi kuhusu hizi ajira. Waombaji wenye ulemavu sasa, kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba waombaji wenye ulemavu na sifa zilizoainishwa katika tangazo hili iliyotangazwa ambalo lipo kwenye website ile ya TAMISEMI au kwenye hizo kada ambazo nimezitaja mwanzo hapo, basi watume maombi yao ya kazi kwa nakala ngumu ama hard copy, na maombi yao yaeleze aina ya ulemavu wao na kuambatisha picha zao, na yatumwe katika anwani ifuatayo ambayo ni Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, sanduku la posta ni 980 40 48 0 Dodoma. Kwenye mabano aione mkurugenzi wa kitengo cha watu wenye ulemavu. Muhimu sana kuweka hiyo address kwa wale ambao wana ulemavu, ni kwa ajili ya ile nafasi ambazo wao wametengewa kisheria ambazo ni 3% ya hizi ajira ambazo zimetolewa. Mpaka hapo ndugu mtazamaji wa PDK Generation tumefika mwisho, lakini naomba nikukumbushe kwenye kiunganisho cha kutuma maombi yale ni kupitia ajira.tamisemi.go.tz ajira.tamisemi.go.tz. Lakini pia ukiwa na maswali yoyote unataka kuclarify, unataka kupata uelewa zaidi, nenda kwenye website official ya TAMISEMI na tangazo hili pia linapatikana pale. Asante sana kwa kutusikiliza na tafadhali sana usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali pamoja na makala zinazohusu masuala mbalimbali ya kiafya. Hadi wakati mwingine, alamsiki.